Wale walikuwa wamekuja na
Mipango ya kumpumzisha Rais mstaafu Daniel Arap Moi imeendelea leo huku kamati ya andalizi ya mazishi hayo ya kitaifa ikifanya mkutano wa faraghani. K24 imebaini kwamba waliohudhuria mkutano huo ni pamoja na Waziri wa Usalama wa Taifa Dr. Fred Matiang'i, Waziri wa Ulinzi Monica Juma, Mkuu wa majeshi nchini Samson Mwathethe, Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai na katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho, pamoja na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua aliyeteuliwa na rais jana kuongoza kamati hiyo. K24 saa moja imebaini kuwa mazishi ya marehemu huenda ikafanyika Jumatano wiki ijayo, ikiwa ni tarehe 12 nyumbani kwake Kabarak, baada ya maafikiano baina ya familia na kamati andalizi. Katika majengo ya bunge matayarisho tayari yameanza, ishara kwamba mwili wa marehemu utalazwa katika majengo ya bunge kwa takriban siku 3 ili kutoa fursa kwa wananchi kutoa heshima zao za mwisho kwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya.
So you will see that the military will be in the lead, working very closely with their foreign affairs and the most likely, and I believe it is going to be, the Ministry of Interior.
Aidha, kutakuwepo na ibada ya wafu katika uwanja wa michezo wa Kasarani Jumanne. Tayari barua za kuwakaribisha wageni wakiwemo marais kutoka mataifa ya kigeni zimetumwa, ila orodha kamili haijatolewa. Angela Cheror, K24, saa moja.